Matokeo yanaweza kuwa yapi ya consumerism? Unaweza ukawa na matumizi yanayopita kipato chako, na hii inaweza ikaathiri vitu vingi. Inaweza ikaathiri wewe kutoa zaka na sadaka, kunaweza kukawa ni changamoto. Kuna muda inabidi ukope, na kuna watu nakuta wamekopa kwenye vikoba, lakini sio kwa sababu anawekeza, ni kwa sababu anataka kujisikia vizuri. Unaweza ukapata msongo unapoona ufikii yale malengo, unaumia, unasema sasa inakuwaje hivi, watanichukuliaje hivi, nikipita pale kanisani yule dada atanichukuliaje? Kunakuwa pia kuna kujilinganisha kusiko na afya. Yaani unakuwa unaishi kwa kuangalia hivi nani amevaa kama mimi leo. Unafanya ile muangalio haraka haraka kanisani, nadhani wadada mnaweza mkawa mnanielewa, nasema hapa nikiangalia hakuna ambaye amenifikia leo. Kwa hiyo unakuwa unaishi maisha ya kujilinganisha lakini ambayo hayana uhalisia. Tunaathiri maana halisi ya mahusiano na utu wa mtu. Utu unatakiwa upimwe kwa maudhui ya tabia, lakini leo tunapima utu kulingana na wewe una nini.